Hello, hello the Game Changers team. Karibu katika the 90 day game plan. Jana baada ya kukaa na viongozi wote tukawa tumezungumza vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo tukakubaliana ni kwamba tutaandisha inaitwa 90 days game plan. Nikisema 90 days game plan ni nini? Huu ni mpango wa siku 90 ambazo unaenda kufanya biashara yako katika level za juu sana. Nataka nikwambie kwa nini 90 days game plan. Kwa nini siku 90? Siku 90 ni siku ambazo una uwezo wa kuihuisha biashara yako. Lakini siku 90 una uwezo ambao wa kuifanya biashara yako iende katika level za juu sana. Kawaida watu wanapoanza biashara, sasa network marketing, sasa BF Suma, watu wengi wanaanza kwa kutokuwa na imani sana. Wanakuwa hawana imani katika vitendo vyao ambavyo wanavifanya. Sasa hii inapelekea kwamba biashara zinaenda pole pole sana. Biashara yako inaenda pole pole sana. Hakuna watu wengi ambao wanawini vitu vikubwa sana. Kwa mfano, mwezi huu uliopita, mwezi huu wa sita, nimeweza kuwa crown leader. Hii ni rank ya juu sana katika BF Suma na nimeweza kuingiza bonus kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba miezi miwili nyuma nilikuwa nimeanza 90 days game plan au mpango wa siku 90 wa kufanya kazi za nguvu sana, kazi zote ambazo nilikuwa sizifanyi kipindi cha nyuma. Lakini baada ya kufika siku ya 60 tu nimeweza kufikia hii rank. Kwa hiyo nikasema ni share na viongozi wengine. Lakini kama unasikiza hii video, maana yake uko serious katika biashara yako. Maana yake wewe unataka kuipeleka level nyingine biashara yako. Sasa katika hizi siku 90 unafanya nini? Katika hizi siku 90 unafanya mambo ambayo ulikuwa unayaogopa katika biashara yako. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kitu cha kwanza unatakiwa ulinde hisia zako. Nikisema kulinda hisia zako, maana yake wale watu wote ambao wanazipiga piga hisia zako, unakuwa unaumia moyo, inabidi waweke pembeni kidogo, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi cha kufocus na kufanya kazi zaidi. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa ulinde akili yako. Maana yake unatakiwa ufunge kutokufuatilia vitu ambavyo ni hasi, vitu ambavyo vinakunyima nguvu, vinakufanya usione uwezekano. Kwa kama kuna taarifa ambazo ulikuwa unazifuatilia Facebook au watu ambao unawafuatilia Facebook ambao sio positive, inabidi uachane nao. Lakini kama kuna picha mbaya ambazo zinaumiza ambazo ulikuwa unazifuatilia, inabidi uziache. Lakini vile vile unatakiwa upange ratiba yako. Maana yake kama una familia, iambie familia yako kabisa kwamba jamani, katika siku 90 hizi ambazo naenda kufanya kazi, nitakuwa sipo available sana. Sitokuwa available siku za weekend. Kwa mfano mimi binafsi nampenda sana mwanangu anaitwa Mwijage Junior. Lakini katika kipindi cha siku 90 nilikuwa sikai naye sana siku za weekend, kwa sababu nilikuwa napenda nikae naye siku za weekend siku nzima. Kwa hiyo nilikuwa si spend naye time. Kipindi hicho natumia kufanya presentation. Lakini ukweli ni kwamba bonus niliyoingiza mwezi huu maana yake imeweza kunisaidia sio tu kumlea vizuri mwanangu, lakini vile vile kuona ndoto zake zinakamilika. Kwa kipindi kama hichi cha siku 90, hebu kaa na familia yako, kaa na mpenzi wako, kaa na mama yako, kaa na mwanao. Mwambie kabisa kwamba mama katika hizi siku 90 anaenda kufanya vitu vikubwa sana katika biashara yake. Kwa hiyo naomba basi unisupport katika hichi kipindi. Sitokuwa na wewe sana muda mwingi. Hatakuwa tunaongea tunacheza cheza muda mwingi. Muda mwingi nitakuwa nafanya biashara yangu. Sawa. Sasa baada ya hivyo tafuta watu wa kuwafuatilia. Nikisema watu wa kuwafuatilia maana yake mara nyingi unapoiacha tabia ya zamani inabidi uireplace na tabia mpya. Kama ulikuwa unafuatiliaga vitu vya kufurahisha tu peke yake, inabidi utafute watu wa kuwafuatilia. Nataka nikupe homework. Nenda YouTube mfuatilie mtu anaitwa Joel Nanauka. Joel Nanauka. Angalia video zake zote, huwa unafuatilia video zake kila siku. Kitu kingine, andika malengo yako. Kuwa na malengo ndani ya siku 90. Kwa mfano mimi katika siku 90 zilizopita nilikuwa na malengo ya kuwa crown leader ili niweze kuingiza zaidi ya milioni 16 kwa mwezi. Okay, lakini hiyo ndio ilikuwa lengo langu. Lakini nataka hiyo hela kwa ajili nimpeleke mwanangu shule nzuri. Lakini sio hivyo tu, natakiwa mimi mwenyewe nijinunulie vitu vizuri. Lakini nilikuwa nataka nimnunulie mama yangu fridge kubwa sana. Hayo ni malengo ambayo nilikuwa nayo, nataka niingize hizo hela. Lakini mimi huwa nanunua viwanja. Okay? Nilikuwa nataka ninunue kiwanja cha milioni 5 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe jua unataka nini. Kwa hiyo katika siku 90 hizi unaweka malengo yako. Weka malengo ya mwezi mmoja, weka malengo ya miezi miwili, weka malengo ya miezi mitatu. Kitu cha tatu, i-revive orodha yako. Sababu kitu cha kwanza katika biashara hii, katika siku hizi 90 utaenda kuwaelimisha wale watu wengi ambao ulikuwa unawaogopa na wakati mwingine ulikuwa unawaacha kuwaambia. Kwa hiyo kaa chini, andika orodha yako upya. Hiyo name list yako. Anza kuiandika upya. Andika watu wote ambao hukuambiaga biashara, hata ambao umeshawaambia biashara. Vile vile usahau wagonjwa ambao wameshapona katika biashara. Wameshapona, uliwahudumiaga wakapona. Hawa ambao na wenyewe unatakiwa uwaandike katika orodha yako. Kwa kaa chini ufikirie, kuna watu gani ambao mimi nilikuwaga nataka niwaambie biashara ya sikuambia? Watu gani nilikuwa nawaogopa? Wagonjwa gani ambao wamepona ambao nikawaachaga hivi hivi wakaondoka? Kwa sababu mgonjwa akishapona anatakiwa umwambie biashara, ajiunge katika biashara yako. Kwa hiyo inabidi ukae chini u-revive orodha yako upya. Andika orodha yako upya. Lakini kitu cha tatu, cha nne sijui, hakikisha Unajua kazi ambayo utakao kuzifanya katika siku 90. Watu wale ambao uko nao kwenye timu au sio watu sahihi. Mtu ambaye umeshamjoin kwenye biashara wewe sio mtu sahihi. Kumbuka huyo mtu ni mtu wa kwanza kukatisha tamaa. Kwa hiyo focus na wale watu wapya ambao unataka kuwaelimisha katika biashara, watu ambao ni wapya kabisa, sio wale watu wa zamani. Watu wa zamani ni watu ambao umeshawaelimisha muda mrefu sana, umeshakaa nao muda mrefu sana, wanataka waone wewe unafanya kazi. Okay? Hawataki tena kujifunza sana. Watu wengi wanatumia muda mwingi kuwafundisha watu ambao wameshaga wajoin zamani. Kwa sasa hivi unachokifanya ni nini? Sasa hivi unaanza kufanya activities za zone 1. Zone 1 activity ni activities ziko nne tu. Activity namba 1 ni kwamba unafanya mauzo yako wewe binafsi. Unapigia simu wagonjwa wako, unaweka matangazo social media, unauza bidhaa like crazy. Unauza bidhaa sana, point nyingi za kupita kiasi. Kitu cha pili, unapiga simu nyingi sana kwa watu wako, unaanza kufanya ma presentation. Piga presentation nyingi zako wewe mwenyewe ili uweze kupata watu ambao wanataka kuanza biashara, ili uweze kupata watu ambao wanataka kujiunga kwenye biashara, ili uweze kupata watu ambao wanataka kununua dawa. Kitu cha tatu, wale watu wako wapya wanataka kujiunga kwenye biashara, hao watu hakikisha watu wako wapya waliojiunga kwenye biashara ambao ni wageni, hao watu hakikisha mnapiga nao simu pamoja, ufanye presentation zao. Okay, lakini vile vile wale watu wapya wanataka kujiunga kwenye biashara, waliojiunga kwenye biashara, hakikisha unapiga simu za wagonjwa wao ili uweze kupata order. Kwa hiyo katika siku 90 hizi hapa, kwenye group lako la WhatsApp au Telegram, posti unafanya presentation, posti unapiga simu, posti umeuza, posti umemsaidia mtu wako ameuza, posti umejoin mtu wako, posti umejoin mtu wa mtu wako. Fanya vile vitu ambavyo vinaingiza hela zaidi, achana na masuala ya training na kadhalika. Hivyo vitu sio sahihi. Bila shaka katika siku 90 unaweza kubadilisha biashara yako. Hayo ndio mambo ya kwanza ya kufocus. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba tafuta mtu ambaye atakuguide, atakusimamia katika siku 90. Anaweza akawa ni upline wako, anaweza akawa ni upline, sasa upline wako ambaye amekujoin kwenye biashara, au kiongozi kama vile mimi au Joseph Ndobandola au Aminata au Lulu au Alan, yeyote yule ambaye ni kiongozi, mwambie huyu kiongozi, mimi nataka katika siku 90 nifanye mambo makubwa. Kwa hiyo akuguide katika hicho kipindi, akusimamie. Inabidi huyu mtu sasa unafanya nini ili kumrahisishia? Mtumie kila siku umefanya nini. Mtumie picha za vile vitu ulivyovifanya. Muintroduce kwenye group lako, aone movement unayoifanya ili aweze kukuguide. Kwa sababu kumbuka, hata kama wewe ni superstar kiasi gani, unahitaji kuwa na kocha wa kukusimamia. Hata Cristiano Ronaldo, Diamond Platnumz, sijui nani, ana kocha na mtu ambaye anamguide. Mtu hata umefanikiwa kiasi gani, lazima uwe na kocha. Kwa hakikisha una mtu ambaye anakuguide. Hicho ni kitu cha muhimu sana katika siku 90. Lakini kitu cha mwisho ni nini sasa? Kitu cha mwisho, hakikisha unaandika malengo yako kila siku, unasoma malengo yako kila siku, unafanya affirmation. Lakini pia tumekubaliana kitabu cha Timiza Malengo Yako inabidi tukikisoma, kitabu cha Think and Grow Rich chapter 4 za kwanza inabidi kusoma na kuzipractice, lakini vile vile kitabu cha saikolojia ya mteja. Kuwa positive katika hicho kipindi. Najua utapigwa, utakata tamaa, lakini unaamka kila siku unafanya kila kitu. Fanya activity ambazo zinakuogopesha katika siku 90. Leo ni siku ya kwanza na nitatoa hii video tena kama hii siku ya 10, nitatoa tena video nyingine. Kila siku 10 nitakuwa natoa video. Thank you The Game Changers team. Sisi ni washindi na ushindi ni jadi yetu.